Katika uwanja wa Makutano katika kaunti ya West Pokot ambapo Gavana John Krop Lonyagapuo anazungumzia kuhusiana na uzinduzi huo wa mradi wa kuwawezesha wanawake kupitia kuku. Tuelekee huko.
Nyinyi tukae kwa heshima, na heshima sio utumwa. So kuku wenye tumewaleta wako hapa, inaitwa resilient to most of the African stubborn diseases. Kumbe kuna African diseases zinasumbuanga kuku. Hiyo yote imetolewa, na ninaomba tu kwamba mchunge vizuri. Kuku yako itaenda kwa jirani kama kawaida, ama kuku na telesanga naenda kuchimba chimba shamba ya mtu. Wewe jirani, usikonge hiyo kuku jiwe. Ikigusa tu italia, kaunti kaunti, nimepigwa. Ama na itakuwa ni hasara kwako kusikia wewe. Alafu pia kuna wengine kwa sababu ya siasa yao, na unajua tumempa nyinyi free, hatujali wewe ni ya chama gani, si ndio? Wengine watasema tuue hii vitu ndio isisae isionekane. That's what some of them may do. Mitoga wako mimi nawajua, na wajuako. Hata kuna mwingine alikuwa anauza ndume ile ya ng'ombe tuliwapatia, lakini saa ile tunaona ng'ombe imepita territory ambayo tumemark, tumeweka kompyuta inalia kwa masikio, kompyuta inalia, inasema nimepita mahali nilipewa. We ring face. Ukihamisha kwenda Uganda, ndume inasema mimi naenda Uganda. Alafu tunatuma askari nasimamisha wewe barabara, ng'ombe inarudishwa na wewe unaenda kula marakwe. Siku hizi hata kula marakwe ni mahindi bure. So kwa haya nataka nianze namna hii. We are very serious. Watu ya Siyoi mulijipanga vizuri. Nimeona list yenu si sawa, si mbaya sana sana. Nimefurahi komiti ya Siyoi wote step forward. Watu ya Siyoi msonge hapa mbele. Wale komiti wenye walipanga pamoja na MCA yao, unafikiri ni mchezo vile walipanga? Mnaona hao watu vile wamekaa na chiefs yao na wazee wa mtaa na wale komiti ya agriculture na livestock tuliwachakua. Wale walikuwa wanapeana dairy cows, wengine walikuwa wanapeana mbegu ya mahindi na mengine. Mnakumbuka story wakati mwingine tulipeana hata mahindi. Wengine wanasema hii mahindi si mzuri sana, inatoka Kenya Seed. Wengine wakatupa tupa tutupande hapa, wengine wakapanda pande ile. Ile yetu iliyotupwa kando ikamea mzuri sana kuliko yake. Kumbe hata ile mambo Biblia inasema ile jiwe ambalo mjenzi alitupa kando ikabadilika kuwa cornerstone ya nyumba. Ama? Hey. So hiyo ndio mambo ambayo tumeyashukuru. And I'm very proud. Hakuna mshahara tumeomba watu. Nataka Wakenya wajue. Saa ile president anaimba na kusema tujitoe kulinda nchi yetu, mama yangu Kenya. Wengine wanauliza nitakula nini? Kuna nini yangu pale? It's a very serious threat to the unity of this nation. Mahali unauliza kwanza lete pesa. Huyu mama hata sijui yeye. Huyu mimi najua ni ward administrator, mimi najua huyu baba yao ni MCA. Tena MCA aliyechaguliwa kwa chama ya Jubilee, mimi ni chama ya KANU. Lakini tulipochaguliwa tuliua hiyo mambo ya vyama yote. Hatutaki kulete msaa na mchezo kasini. So kuendelea yote mpaka huko. Nani ndio chairman yenu? Chairman mkono juu, chairman. Chairman. Huyu ni chairman, nani ndio vice chairman? Unaona hawa wazuri. Mmoja ni Mpokot, mmoja ni Msanguri. Pande hii hatujui mambo ya ukabila. That's why kuna Wakenya wengi hapa. Lakini tuko na conditions. Usikuje na tabia yako ya kwenu. Wewe ni mkono mrefu ya kuiba gari.
Pole, hapa si kwako. Wewe ni kuiba nguo. Pande hii hatutoangi nguo na sufuria nje usiku, tunawachanga nje. Na nimesema haya sio wesi ya ulimwengu ya Kenya waanze kuja kuiba hapa. Tuko na network ya kuingiza nyi box haraka sana. Kama vile tutabeba kuku leo kwa hii box. Na askari yuko county police commander, tumeweka network, kila mtu hapa ni askari usiku na mchana. So tumeshukuru. Hao watu mshahara hakuna. But you can now see the remarkable story ambayo tumekuwa nayo. Nataka ndio mjue sisi ni serious. Mimi is not a one man show. Mimi ni team player, kiongozi ya watu wote. Nataka msikie kwa chairman 1 minute. 1 minute. Wapi hiyo nini? Mic. Ndio ile. Leta mic. Mic haraka. Chairman. Ndio huyo.
Check.
Utuambie kwa muhtasari watu ya Siyoi Ward, pepeni mkono juu wenye wamekuja mambo ya
Watu ya Siyoi muko? Habari yenu? Wamama mmefurahi? So Your Excellency, sisi kama watu wa Siyoi, ya kwanza nataka tutoe shukrani kwa ile kazi umefanya katika kaunti. Nafikiri Your Excellency, hii ni kazi ya pili katika hii kaunti ambaye wamama wamefurahia. Ya kwanza ilikuwa mambo ya bursary, ndio 100%. Your Excellency, ya pili ni mambo ya kuku. Kama kuna watu wamefurahi siku ya leo ni wamama, kwa sababu sisi wazee hatuchelewi leo kuenda nyumbani. Hii wamama wametushika mateka leo, Your Excellency.
yes.
So kwa hivyo, kwa ufupi, tunakupongeza kwa ile kazi unafanya. Mwaka kesho tuna hope kuku 500 kila location, na hiyo itawezekana kwa heshima yako Your Excellency.
Correction, si kuku. Wamama 500 kila location, pika mara na kuku 5.
So asante, asante. Yeah. So si mtafurahi? Your Excellency, nafikiri sisi kama komiti tumejaribu kukutekelezea manifesto iende vizuri. Hatutaki aibu. Na Your Excellency, kuna kitu kingine tunataka tuseme kama komiti. Hii komiti, Your Excellency, tangu wafanye kazi ya agriculture, at least hakuna hata mshahara kidogo ama allowance kidogo wamepata, Your Excellency. Kuku ikipatikana kama siku ya leo, pengine mwingine anasema si wache nichukue mbili at least isaidie ile ya time mimi napikanga kila siku. So naomba Your Excellency,
Mayai. Mutangoja mayai.
naomba Your Excellency pia uconsider our makomiti wangu at least wapate hata kitu kidogo ya airtime pia. Pia machief tunapongeza kazi yao. Tumefanya kazi pamoja na machief na tuna chama, Your Excellency, katika Siyoi Ward. Tuko na Mheshimiwa Longit na tumesema tunafanya kazi pamoja. Mambo ya siasa iliisha na siasa nyingine ya 2022 inaanza sasa hivi, si ndio? Na nyinyi wamama wote 2022 tutasemaje? So asanteni sana, mwende mulishe kuku, tutawatembea kila kijiji tuone wamama mnafanya kazi vizuri. Hata waiza, asante Mheshimiwa, Mungu akubariki.
Very good. Mama moja. Random ite. Sema kitu moja. One.
Bwana asifiwe. Nafikiri tunarudishia Mungu shukrani mchana ya leo kwa sababu ametuunganisha siku ya leo. Tunasema ni asante kwa gavana wetu kwa kazi mzuri ambayo amefanya. Sisi kama wamama, nafikiri hakuna maneno mengine tutasema, ni yeye tu 2022. Nafikiri kila mama leo amefurahi. Gavana, ukiona sura ya wamama siku ya leo, wamefurahi kweli kweli. Nafikiri leo watakaranga chakula vizuri sana, na kila mtu atakuwa akiota tu 2022 gavana.
Order. Hata watu wakinifanyia campaign leo iko makosa. Si mimi naonanga wengine wanajifanyianga kila siku kwa TV.
Leo tu ndio watu wamenifanyia, ingawa sijaanza kuomba. Mwisho tutatoka hapa komiti, kwa heshima yangu mtaenda kusimama pale, alafu sasa msimame karibu na pale, nyi msiende, simama tu hapo. Nikisema Siyoi kwa ile kona, mtaenda kupanga kuku hapo, alafu nije ceremoniously kupeana, ama kwa sababu ya vile hapa imekuwa set, watalete kuku chache kidogo hapa tupeane kwa watu ya Siyoi ndio wakienda, si ndio? Kwa hivyo simameni kando, niite watu ya Mnakei. Watu ya Mnakei wakuje. Watu ya Mnakei committee. Haya, Mnakei, Mnakei, simameni hapa Mnakei ward. Mnakei ward. Mnakei ward. Hata chiefs, Mnakei ward, hata chiefs wasimame hapa. Haya. Mnakei ward. Haya, nyamazeni tuendelee. Hii hao wenye wanasimama mbele yenu sasa wanatoka ward ya mali tuko, inaitwa Mnakei ward. Na hapo ndio part heavy municipality na town wako. Ni committee ndio nimewaita wasimame hapa mbele. Ninyi mkisimama na kusikia. Mnaona kuna ward administrator hapa. Chairman wenu ni nani? Wapi chairman? Asonge mbele. Chairman kuja hapo mbele. Mnaona hawa ni wengi kwa sababu location wako na locations yao, wako na locations tatu kubwa kubwa, mpaka hata wengine wanatoka diaspora. Mnajua diaspora yetu ni mahali tunajua. So nyamazeni niseme vile tuliangalia na vile tumesema, tulianza na wamama karibu 200 na kila location. Kwa hivyo wale ambao watapewa saa hii majina yao yamejulikana. Nitarudia tu kwa hii komiti. Mtajikasa kidogo kufika kiwango ya watu ya Siyoi ward. Nyinyi hamjaanza kupendana pendana vizuri sana. Imefika 70%. Wangapi wanataka kufika 100%? Kwa bado hamjafika wewe. Mimi najua. Bas sasa chairman, kwa niaba ya hao wengine sema
Basi mheshimiwa wetu gavana wa West Pokot, Mheshimiwa Profesa Lonyagapuo, wale wengine ambayo wameandamana pamoja naye, tunasema shukurani kama watu wa Mnagei, kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha. Tumefurahi kwa maana wamama wameongojea kwa muda, sasa leo mtoto anazaliwa ambaye ni kuku ambaye watabeba nyumbani. Kwa hivyo sisi kama wale wawakilishi ambao ulitupa kazi ya kufanyia raia yako, tunafurahi kwa maana unaona hii nyuso zote wamekuja, wengine wamekuja kwa miguu, wengine wamekuja kwa mapikipiki, wengine wamekuja kwa njia yoyote, lakini wamefika hapa kwa sababu ya heshima yako. Pia umesema ya kwamba hatujafika 100%, sisi tuko 100 na juu ya 100.
proof. Very good.
Tumeenda juu ya 100, isipokuwa nikiangalia naamini kwamba pengine MCA ndio kasoro, kwa maana watu ya CEO walikuja na yao. Sasa nasikitika kidogo, kwa maana MCA angekuwa hapa, kwa maana hata hapa katikati yeye naishi hapa. Hii bana siasa ni kazi.
Wewe endelea, mtu ameshindwa na kazi, tutatafuta ngine mpya next year.
Kwa hivyo kama mtu si mimi najaribu haya kazi, kama mtu ameshinda sana naenda kaa nyumbani, na nyumbani si ni kwake.
Ama
Kwa hivyo kijana barabara ataingia mwenye anaweza kazi.
haya.
Kwa hivyo nasema asanteni, tushikilie mheshimiwa wetu ili tuendelee.
Mama moja.
Asante sana Mheshimiwa Gavana kwa sababu ya mambo ambayo sisi tuko na majivu yetu wote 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 kabisa.
Chiefs, pepa mkono chiefs.
Hata wao wako wote, hakuna wasiwasi.
Chiefs wako wote. Alafu waswa Makasa.
Wakasa wako, hakuna wasiwasi.
Watu ya Makasa, watu ya ndio hiyo.
Timu yetu ni sawa. Kwa hivyo nasema, kwa sababu alisema jenda, mama sema kidogo kidogo, mkagila jenda dino.
Bas. Sawa.
Hai. Kiba tondo konyit kiba ngachar nyini le babo tokore. Yotin baito la pai. Tokesa kamba kanda eso. Taro cha chepleke nyo changla. Ah, nyinyi. Nyolendan wera chebo kindor. Soena. Ndor joki yerenyi. Soeni yotin chete ke kamakul ngo monu ngo jo echen.
Nimebarikiwa nyinyi wenye msikii Kiswahili ya Kipokot.
Nyona sere nyo wo yotin. Ambo wala kenane. Paito inde nyolo yotine chayo. Mba chepleke mba ngo ko ngo wala jo matinge ba botin ka grot ba botin mut pareni wa kure ngwa walan ki bo. Maka pae janye. Maki pae janye ye.
Hai.
Nenyi ni ki yaranga maka kita nye banyin da pae jale nyoni.
Bas.
Nyono yotin. Kesala teroron nyoman no ka kone chinyo yongech. Tokasu gagi kona no jar kirir pare nyanta kita nganji jitanga lo. Kono na kasi ye jole nya ba wero chebo sebai. Wole nja isoena.
Haya.
Koratia komba maye nyolendan isoena. Oloka chek sarngatian nya wete mwezi wa saba inan kokon jete jibas.
Very good.
Soenisho.
Asante sana. Sasa sababu muda yetu inaendelea, nataka niseme watu ya Mnakei, mnajua tuliangalia mpaka town hapa, municipality ni kubwa. Watu ya Mnakei pepeni mkono juu, Mnakei peke yenu mpaka town ya Makutano. Na mnajua town ya Makutano ni kabla yote wako hapa. So tumefanya mixture vile wenyewe wameangalia, na nashukuru neno lolote isipoenda vizuri tunawauliza. Na wenye hawakupata tunangoja the second phase ambayo inakuja mwisho wa mwaka huu. Nyinyi sasa kwa heshima mnaweza kuja hapa alafu ndio tupange vizuri. Nataka komiti ya Kapenguria wakuja hapa mbele. Chebasai ni grandmother yangu, alizaa baba yangu. Wewe ngoja mimi huko chini bwana. Ngoja mimi huko.
Tenani kandu.
Koko ni kali sana. Haya, Mnakei songeni hapa mbele. Sorry, Kapenguria Ward, Kapenguria Ward. Kapenguria Ward Committee nataka niwaone hapa. Haya. Kapenguria Ward ndio ya mwisho. Alafu nitangaze wakati tutapeana kuku wa ward hizo zingine. Siku gani tutaanza wiki ya kesho nitawaambieni. So nyinyi ndio tumemaliza nyinyi leo, tutaenda the next phase. Nitawaambia. Kapenguria Ward wako hapa. MCA yao yuko hapa Madi. Chiefs yao wako hapa. Chairman yuko wapi? Chairman yuko wapi? Chairman ni huyu. Na wewe mam, wewe ni committee. Sasa Kapenguria iko na locations ngapi? Tatu. Kapenguria location, mkono juu. Nyinyi committee wenye wanatoka Kapenguria location. Committee Kapenguria location. Location. Haya. Weka chini. Kapkoros location. Committee. Haya. Weka chini. Chemgochoi location. Sasa hao leo hawapati kuku. Niko na sababu. Hawa wataenda kwa nyumba ninunue soda na maji, hata ikiwezekana mimi nasindikisha na kiboko, waweze kukaa vizuri na kulete list ambayo inakubalika sisi wote. Watu ya Hakuna siku ofisi yangu ya ward inaandika vitu yake bila kuongea na chief. Hakuna siku ofisi ya MCA nafanya bila kuongea na wale wengine. Pigia watu yangu makofi. Nembarapak. Makofi. Tutafanya wiki ya kesho kwa Kapkoros. Tutaita nyi wote saa ile tumelainisha list. Kapkoros ndio katikati yenu. Mimi ni mtu mwenye sitaki jamaa, naongeanga straight in the day, si usiku. Kwa hivyo, kwa sababu hapo ndio headquarter yangu iko ya ofisi, na kwa sababu mimi napenda nyinyi kuliko watu yote, nilisema soda, maji, kiboko. Msisuie mimi bwana. Msisuie mimi. Anaona kuku wananiangalia wananiambia habari. Habari bwana. So na unajua walitembea kabisa kuanzia asubuhi mpaka jioni. So nataka niwashukuru, tutaonana ninyi baadaye, alafu tu list hiyo list tutadeal na nyinyi direct ishe, alafu tupeane kwa Kapkoros exact day yenye sisi wenyewe au watu watakuwa, tutakuita watu wetu wote Home Affairs. Mjipigie makofi bwana kwa nguvu. Haya, ketini chini. Sasa kwa sababu ya saa nataka nirudie tena. Haya mambo tunafanya ni kubadilisha uchumi na maisha ya Wakenya. Kila mtu afanye kazi na mikono yake. Saa ile Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako, anataka usikulie wengine. Fanya kazi, chunga kuku, panda mboka, panda mahindi, fanya biashara, hata kama ni kitunguu, si ndio? Hata kama ni njuku. Everything is possible. Kwanza hii mama wa Pokot wenye mnajua kushona shona shona, tutatafutia nyi market, si ndio? Kwa mboka hapa muuse vile mambo tumepanga. Avoid primitive politics. For as long as Professor Lonyagapuo ni gavana yenu, chemama ya siasa nitakushika kama artatlia na wewe naenda nje. Ndio watu wazuri wakae, si ndio? So nimeshukuru, wacha niteremke chini sasa niende nipeane ceremonies ya kupeana kuku kwa watu ya Mnakei na watu ya Siyoi. Alafu wengine waningoje mpaka next week. Kasa Wuria, Pokot North mtangoja mimi. Pokot Central mtangoja sisi. Pokot South mtangoja sisi. Kapenguria, kina Riwo, kina Endu, kina Sok, tutakutana huko, tutapanga when we are going to do it. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki. Ndio hii list, wacha niteremke naye list chini.
Ndio hii yangu. Pengine atahitaji kuongelesha mtu.
Kuna ngine wapi jamaa?
Karamu ndio pongezi sana.
Watonge kinshi kwa kepye kwa ne kwa. Kwa Ross.
Sio? Hao ni sio. Check, check. Kwa hivyo pongezi sana, pongezi sana, pongezi sana, pongezi sana Your Excellency. Kwa sababu sasa ni wakati wa kuzindua. Wapi, wapi, wapi nduru, wapi nduru ya
Waja ngoja, ngoja nduru ya wapi wewe? So hawa kuku tunapeana saa hii. Kuna ngine imefinyana, ngoja. Kuna ingine imefinyana yenye imefinywa hata ng'ombe kanyakananga kwa lori saa ile nenda market, ndio? So msijali, moja ikikufa inakuwa replaced, italetwa ingine. So nataka nifindue wapi mama, wapi watu ya Siyoi? Wawili watatu watu ya Siyoi. Haya.
Si mnatangazia hawa sahi. Songa kidogo. Hata wewe pia unataka kuku. Minister mzima. Haya, nataka nione mama. Ngoja. Hapana, ngoja mama aje. Songa kidogo. Huyu kuja. Huwa profesa kama mimi. So na unajua sasa West Pokot ni kaunti ya masomo. So wazee pia wanasema lete tupeane tano. Ayata. Fungulia mama. Ayata, mali imefungwa. Lete box ya huyu. Kwa tina. Very good. Pole pole aya. Naje kidogo hivi. Songeni kidogo. Hata jogoo inaonekana tu inajulikana tayari imetoa. Hey, imeanza kuondonya ama itaruka juu. Sasa mtaambiwa kuna glucose utapewa na maji, utaambiwa baadaye na komiti leo immediately ikifika nyumbani. Alafu mambo inakuwa sawa. Msonge. Alafu usizuie hapo. Huyu person living with disability. Chua inashinda hawa. Ile gani? Ile ya kushona. Wewe utapata ile ya kushona. Takupea yako. Anza na kuku kwanza, isiruke nje. Beba kwanza. Ya mwisho. So msaidie hao wapite, alafu ndio kwa sababu ya jua hivi tunatakana ipelekwe ipewane saa ile hawataki jua sana. So kwa ufupi lete hiyo pelekeni kivuli, lete watu ya mnakai watatu, watu ya mnakai tupeane ya mnakai kidogo, wawili. Tole strong. Mnakai. Mimi leo na wawili tu. Moja. Mnakai pona. Unaona? Kore. Hawa, wajana ya. Huyu hapana iko kwa line, kwa list. List ndio iko, kuja mama. Mwenye jina yako iko kwa list. Mwenye yako list, iko. Lakini huyu mama wapi jina, wapi list ya mnakai? Oh. Wapi yako? Look at this one. Bas karajo kauka. Haya imetosha. Twende mahali kuna kivuli. Last born. Haya lete last born. Lete last born. Jua jua jua, usijali. Kuna mwenye amelala kabisa na kuna mwenye anaogopa jua.
Bas. So sasa komiti muje sasa kutik hapa, kuja mrudi naye nyuma, pepeni kitu. Kone kwamba ile laji. So nitoe ngapi? Basi. Haya, turudi sasa nyuma kwa gari mali kuna kivuli. Alafu komiti muende mfanye kazi yenu sasa. Komiti muende mfanye kazi yenu. Watu ya Kapenguria mtaambiwa ile siku tunakutana hapo. So next, anyina ebetira ebenya wana na munaweka signature na ID number na village vile ilikuwa imeandikwa. Kuna viongozi wengine pia wamekuja hapa, nataka niwatambue. Nimeona MCS hapa wenye walikuja late. Kuna MCS amekuja hapa, MCA ya Lomut Ward, Pokot Central. Nitaambia wewe when we are going to come, mwende prepare list yenu iwe straight. Ameanza tayari, good man. Wapi MCA mwingine? Lomadun, the youngest MCA in the entire republic, ndio huyu ya Endo Ward, ndio uandae wa mama. Next week tutawaambia siku ile tunakuja Sok sub county tupeane mambo yenu. Alafu wachanja na CC ya Root CC ya education, Ruth Kisapit yuko hapa, alafu nani nyingine na wote wako nimeona hapa. So nataka niwashukuru MCA Longit kuja peana vote of thanks kwa ajili ya kazi ambayo imefanyika leo hii, kwa sababu wewe ndio one of the recipient, ili watu wajue.
Basi Mheshimiwa Gavana, kwanza nataka kurudisha shukrani zetu zote kwako kwa sababu ya kazi ambayo umefanya